Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, katika Suratu Tauba leo tunaingia kuelezana faida yake na fadhila zake ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nazo. Asema Suratu Tauba aya ya kwanza mpaka aya ya pili, asema nkataba hataini ayataini fi jami'i zujaja bizafaran wa bukhurahu bi'udin. Mtume anasema ukiziandika aya hizi mbili, aya ya kwanza mpaka aya ya pili kwa zafarani, ukiziandika katika chombo kama ni sahani au bakuli cha kigae, kisha chombo kile ukakitia katika beseni la maji, halafu ukatia naudi katika lile beseni la maji, basi Mtume anasema wayudhanu bihi, mtu yule akajipaka nayo yale maji, basi anasema tunzau maradhul barasi, maji yale yote yanaondosha maradhi ya baranga. Ukichukua aya ya kwanza na aya ya pili ya Suratu Tauba, ukiandika katika chombo kama ni sahani au chombo chochote cha kigae cha kaure, alafu kile chombo ukakitia katika beseni la maji, alafu ukatia na udi ndani ya yale maji, basi ukikogea maji yale, kama una maradhi ya baranga, kama una maradhi ya ukoma, Allah subhanahu wa ta'ala atakuponesha maradhi yako. Kwa chukua aya ya kwanza mpaka aya ya pili, chukua sahani ya kigae au kibakuli cha kigae, kisha hizi aya mbili, ya kwanza na ya pili, ziandike kwenye ile sahani au chombo chochote cha kigae kupitia zafarani. Kisha kile chombo kakitia katika beseni la maji. Ukishatia katika beseni la maji, chukua na udi, tia ndani ya lile beseni la maji ambalo lina kile chombo ulichokiandika sura hii. Alafu ile maji akisharuana kabisa na pamoja na ule udi, utakuwa unakogea. Basi mtu mwenye maradhi ya mbaranga, mtu mwenye maradhi ya ukoma, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yote yanaondoka. Haya ndo maajabu yanayopatikana katika Suratu Tauba. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusikose fadhila hizi, na wewe unayefuatilia darasa hizi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotoa uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.